Mara moja. Kwingineko, Kenya itanufaika na ujuzi kwenye sekta mbalimbali baada ya zaidi ya vijana 80 kuhitimu na ujuzi tofauti kwenye chuo cha taasisi ya kiserikali cha NITA. Ushirikiano huu ukiwa ni wa kampuni ya Osho na NITA, ambapo waliohitimu wamehimizwa kushirikiana na kuwasaidia vijana wengine kujiunga kwenye mafunzo ili kupata ujuzi utakaofaidi kwenye huduma kwa Wakenya.
Today is definitely a momentous occasion, a day of celebration and achievement. It is a great pride and joy that I stand before you to acknowledge the hard work, dedication, and perseverance each of you have shown over the past year in completing the Indentured Leadership Program and Graduate Apprenticeship Program.
You are the pioneers thanks to Osho's commitment to making learning and development a cornerstone of our value system. As you embark on the next stage of your journey, I want to acknowledge the machine operators amongst you.
You are invited to come and see what Osho Chemicals is doing, not only looking at the chemical products that they produce, but also the care they give to their workforce.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa zetu za mbiu ya KTN, huku tukiendelea kufuatilia kwa kina matukio makuu ambayo yameweza kutokea alasiri ya leo, kutoka kujiuzulu kwa Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome ambaye ameweza kujiuzulu alasiri ya leo, ikiwa pamoja na ile taarifa ya kupatikana kwa jumla ya miili 9 katika eneo la Kware Pipeline hapa katika kaunti ya Nairobi. Francis Ontomwa yuko katika eneo hilo akifuatilia taarifa hiyo, atakuwa anatupa kina zaidi kwenye taarifa zetu zijazo. Mtazamaji, nasema asante sana kwa muda wako na pia kwa wote waliofanikisha taarifa za mbiu ya KTN. Nasema asante sana. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.